Tuko kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, sehemu ambapo mchezo wa ligi ya Azam na maanisha Azam Federation inakwenda kuchezwa, mchezo kati ya Simba dhidi ya Coastal Union. Mbele yako tupo na shabiki wa Simba. Kama utakuwa ni mtu ambaye unafuatilia sana mitandao ya kijamii, bila shaka utakuwa unamfahamu. Mzee, inakuwaje?
Safi.
Kama kawa.
Namshukuru Mungu.
Majira saa 10, kitu gani ambacho kimekufanya uje mapema sana uwanja wa Benjamin Mkapa?
Cha kwanza naipenda Simba, na mshabiki wa Simba kindakindaki na mwanachama pia. Kwa mantikio nimekuja kuangalia mechi, mechi muhimu kwa upande wa Simba. Simba mashabiki tulikuwa na malengo ya kuona tunabeba kombe hili. Kwa mantikio ndio maana nimewahi kushangilia na kusapoti timu yangu. Ndio.
Sio kwamba unaogopa labda una hofu watu wanaweza kaingia uwanjani kufanya vitu fulani hivi?
Hivyo ni vyao, lakini kwa upande wa Simba sisi tunajua tunacheza mpira. Ndio huko tushahama kidogo.
Kufanya unatabiri matokeo, unahisi kwamba unakwenda kushinda ama unakwenda kufunga goli ngapi?
Walau kuanzia tatu itakuwa vyema.
Unafungwa, unashinda.
Simba tunaenda kushinda. Nikiangalia aina Coastal Union, aina ya wachezaji walionao, mpira wanaocheza, nikiangalia na aina ya wachezaji wa Simba na mpira wanaocheza, quality difference ipo. Wachezaji wa Simba wana uzoefu michuano ya kimataifa, wengi wameitwa hata timu ya taifa, lakini Coastal Union kidogo ndo kwanza anaanza kujenga kikosi. Kiangalia kwenye msimamo wa ligi magoli waliofunga, kiangalia Simba magoli 51 kwenye msimamo wa ligi, magoli walionayo na msimamo wa ligi nafasi ya pili, uzoefu walionao, naiona Simba inaenda kushinda leo tena kuanzia tatu. Maana mechi ya mwisho kukutana nao hapo Mkwakwani kwenye mechi ya ligi kuu tunafunga goli tatu. Kwa hiyo na leo hata kuanzia tatu inawezekana. Ndio.
Kocha mkuu wa klabu ya Simba Robertinho hayupo. Unahisi mchezo utakuwa mgumu kiasi gani kwa kumkosa kocha wenu?
Mchezo Mgunda kwanza ndo mwamuzi wa mechi ya leo kwa aina ya kikosi atakachochagua. Cha pili, Mgunda ni kocha wa zamani wa Coastal Union, anajua falsafa ya Coastal Union, anajua jinsi wanavyocheza. Kwa sasa anaijua Simba, anajua ligi ya Tanzania, anajua michuano mbalimbali ya Tanzania. Kwa mantikio Mgunda anatosha kwa mechi ya leo. Kutokuwepo kwa Robertinho na mfumo wake wa 442, sasa uwepo wa Mgunda na mfumo wake wa 4231, aina ya viungo anaoenda kujaza katikati kuwasaidia mabeki na kupunguza makosa kwa golikipa anayekuwa golini kwa maana ya Kakolanya au Alisalimu au Manula, na mfumo wake anaotumia kushambulia kwa kutumia mshambuliaji mmoja au wawili kama ataamua mechi ya leo, naona Simba tunaweza kushinda vizuri tu tena mapema mapema kipindi cha kwanza.
Kwa maana kwamba hamtaweza kujuta kumkosa kocha wenu.
Hamna pengo lolote. Mfumo atakaotumia nani kocha Mgunda sio ni pengo la Robertinho. Ndio.
Comment zimekuwa nyingi sana baada ya kocha kusema kwamba anakwenda nyumbani kwao kwa sababu ambazo wao wameziainisha.
Ndio.
Kwako imekuwaje? Una enjoy kuona kocha yupo au unashukuru kwa maana kwamba umemisi mpira wa kocha Juma Mgunda?
Kimsingi ni kwamba sijamisi chochote kwa Robertinho. Ujio wake katikati ya msimu sijaona kipi alichoongeza. Ila ni washauri viongozi wa Simba, mimi ni mshabiki, sitaki kuwalaumu, nibaki tu kuwashauri wajue namna ya kufanya. Alipokuja Didier Gomes hapa, akaja Aussems, akaja na ni Pablo Franco, wote walikuja na mifumo ya 442. Ni Pablo Franco kidogo alikuwa na mpira wa pasi, lakini walipofika hapa akaambiwa bwana, mifumo yetu ni 4231 kuendana na mfumo alioacha Sven Vandenbroeck. Alishauri kwamba tunapoenda kimataifa unatakiwa na mfumo wa viungo wengi wawasaidie mabeki, lakini pia kupunguza makosa kwa golikipa. Lakini pia falsafa ya Simba siku zote aliyotuachia Rashantle ilikuwa ni mpira wa pasi. Naitwa aliutambulisha duniani Johan Cruyff Mholanzi huyu alifundisha Barcelona zamani. Mfumo unaitwa Total Football Philosophy, mpira wa pasi na kasi, mchezaji anaweza kucheza namba zaidi ya moja uwanjani. Ni mpira ambao umeweza kuibrandi Simba kufika mbali kimataifa na hata ligi, kwamba Simba inacheza mpira mwingi, inamiliki muda mrefu na kwa mantikio Simba ikawa inafuatiliwa hata kwenye mitandao ya kijamii kwa aina ya mpira wanaocheza. Ujio wa Robertinho sijaona kipya. Kwangu mimi binafsi sikuona umuhimu wa Robertinho kuja. Simba tulihitaji wachezaji, sio kocha. Sasa uwepo wa Jean Baleke Sawadogo anaenda kuziba pengo la Tadeo Lwanga, Baleke anaziba vizuri pengo la Meddie Kagere, Moses Phiri anaziba vizuri pengo la nani Chris Mugalu. Sijaona pengo lolote la ujio wa nani Robertinho. Kwa mpira anaenda kufundisha nani Mgunda 4231, pasi nyingi, kumiliki mpira muda mrefu, na hiyo Simba inashinda. Ndio.
Mnaelekea kwa mashindano ya klabu bingwa na mmeletewa kocha mpya. Muoni kwamba itakuwa ni kama wanachanganywa wachezaji kwa namna fulani?
Ni ipo. Binafsi mimi nina jicho la tatu kwenye mambo ya soka. Nikiangalia Mamelodi Sundowns Nikaangalia Esperance de Tunis, Etoile du Sahel, Zamalek, Al Ahly, Raja Casablanca, Wydad Casablanca, TP Mazembe na timu nyinginezo nyingi barani Afrika zenye profile kubwa na mafanikio makubwa Afrika na performance ya hali ya juu. Hakuna anayebutua mipira ya pu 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 hii hamna. Wote wanapiga mpira wa chini, wanacheza mchezo wa kujaza viungo wengi walio wengi ili kuziba mianya na kucheza mpira kwa kuangaliana. Lakini huu mpira mara goalkeeper Manula ametuma kwa goalkeeper, goalkeeper ametuma kwa Manula, inakuja kukosa wachezaji wetu kimataifa. Mfano mdogo tu ni Primeiro de Agosto tunacheza nao Angola. Goli la kwanza ni kosa la beki Okra, anamnyang'anya beki, anachekecha, anaingia katikati, ampa Chama, anapiga inside low shot, Locomotive feint, anafunga goli. Goli la pili walishambulia wote kwa pamoja, hata viungo wa pembeni namba 32 mgongoni Camilo Mbule na mwenyewe akaenda kushambulia, wanafanya overloading, wanaenda kujaa eneo la goli la Simba, wako wachezaji watano hadi sita, nyuma wanaacha mabeki wawili. Basi Kanuti akigusa tu kidogo Onyango anampa Chama, Chama anampa Mwenda, goli la pili. Kanuti akachukua ampa nani Mzamiru Yassin anachekecha, anarudi katikati, anampa Chama, Chama anampa Fili, yuko mwenyewe Fili anakimbia na beki mmoja, goli la tatu. Kwa ndio mfumo ambao ameleta Robertinho sasa. Unaona goli lililofungwa na Mbeya City hapa kwenye ligi. Goli la kwanza. Wote wameshambulia 4-4-2 ya Kiombo na Boko. Kiombo hawezi kurudi nyuma kukaba kuchukua mipira kwa Mzamiru Yassin na Kanuti. Ikawa pengo. Mzamiru ambaye Chama ambaye amepangwa kucheza namba 7 ambaye hajai kuicheza akiwa Simba, anarudi katikati kuziba nafasi. Ikawepo pengo likubwa kama pembe tatu hivi. Kapombe naye kashambulia kufanya overloading kuongeza idadi ya washambuliaji. Kwa hiyo mpira ukatoka katikati ukamkuta Salim Kimbwa yuko mwenyewe, yuko kwenye shimo, akachekecha, anarudi golini. Shabalala ambaye anatakiwa aje kumzuia karudi nyuma kumsaidia Manula kwa sababu nani huyu Otara na Onyango wanaenda kwa pamoja kwa laini moja, muda huo hamna aliyekuwa na mtuma mwingine. Mwisho wa siku akasawazisha goli. Ndio mpira ambao Primeiro de Agosto walikuwa wanaocheza. Lakini Primeiro de Agosto waliporudi hapa kwa Mkapa wakacheza 4-2-3-1, wakajaa uwanjani, tukafunga kagoli kamoja kwa shida. Sasa mfumo huu kwenda kutumia kimataifa tunaenda kufeli, hatufiki mbali. Mfumo huu wangemshauri huyu Robertinho atumie mfumo ambao wachezaji wameutumia kwa zaidi ya miaka mitano, 4-2-3-1, lakini pia na falsafa atumie ile ile ya kupiga mpira wa chini. Ndio, lakini hii mfumo anaenda kutumia na falsafa aliyoenda kutumia ameharibu kila kitu. Kimsingi niseme hivi. Ndio.
Robertinho amekuja na amekuja na mifumo yake, na pia tunaona anapenda mpira wenye pressure kubwa sana. Na tunaona Chama mpira wake unakuwa hauna pressure kubwa kwa hivyo. Na tunaona Chama hataenda kukaa kwa muda mrefu benchi.
Kwa ujio wa Robertinho mfumo wake kwanza ni wa kuchosha wachezaji. Ground coverage, wanakimbia uwanja sehemu kubwa. Pili, wanachoka sana. Kwa kuwa wanatumia nguvu nyingi, inasababisha hadi kadi nyingi za njano. Inaweza kusababisha hata nyekundu, mwisho wa siku ikatugharimu kimataifa. Kutokuwepo kwa Chama ni pengo kubwa kwenye timu yetu ya Simba, kwa maana kila timu siku zote huwa ina ball driver wake. Kwa mfano zamani alikuwepo Mascherano na Alonso pale Liverpool. Walipoondoka Liverpool ikapotea. Ameondoka Sadio Mane ikapotea. Pale Chelsea alipoondoka nani Hazard ikapotea. Pale Man United alipopumzika nani Carrick, Man United kidogo kutoka kwenye mfumo. Kwa maana mfumo wake.